Mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Mahakama Kuu hii leo imesitisha agizo la Wizara ya Elimu kupitia Katibu Mkuu Belio Kipsang kuhusu kulipa karo kupitia Ecitizen. Hii ni baada ya Rais William Ruto kusema kuwa agizo hili litafuatwa akiwa katika nchi ya Japan. Mwanahabari wetu Kisewa Emory anatueleza mengi zaidi.
Mahakama Kuu imesitisha agizo la serikali la kuamrisha wazazi wote kulipa karo za shule kupitia Ecitizen. Taarifa iliyotolewa na Jaji E.C. Mwita wa Mahakama Kuu ilisema kwamba amri ya muda ya uhifadhi imetolewa kusimamisha waraka au barua la Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Belio R. Kipsang ya tarehe 31 Januari 2024 ikiwahitaji wazazi au wanafunzi kulipa ada zozote kwa taasisi zote za mafunzo za serikali kupitia Ecitizen au njia yoyote ya kidijitali hadi tarehe 13 Februari 2024. Rais William Ruto ametetea amri hiyo ya Wizara ya Elimu akisema katika mji wa Tokyo, nchi ya Japan, kuwa amri huo umelenga kuhakikisha uwazi katika matumizi ya fedha kwa manufaa ya wanafunzi.
Now we have reduced the 3,000 pay bills to one so that we can have sight of government revenue. You may have heard the latest about school fees. What parents pay is boarding fees and maybe lunch. We are insisting because we realize that there are illegal levies charged by boards of management of schools that go into accounts that nobody knows.
Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Machakos wanaona kuwa hatua hiyo haitowasaidia kwa kina, wakisema kuwa watoto wengi kutoka familia maskini hawana njia ya kuingia mtandaoni.
Iendelee kama kawaida zamani, sababu kuna mzazi alikuwa anapeleka kuni na mwingine anapeleka mahindi kwa shule. Hiyo hesabu inatolewa hapo tu.
Tumezoea kulipa cash ama kulipa na bankers check. Sasa sioni maana ya kulipa na Ecitizen. Ni vyema turudi kwa ile ya kitambo, ile ya kawaida ya kulipa na check ama kulipa cash. Hiyo ndio tunaona inafaa.
Wakazi wengine lakini waliunga mkono serikali wakiona amri huo kama suluhu ya kusitisha ufisadi shuleni.
Naona hii mpango ndio mzuri kushinda hiyo yote, sababu Ecitizen haitakuwa na ukora, itakuwa inatuma kama ni imetumwa kwa shule ni kwa shule, hakuna pesa ya kando itakuwa inaitizwe. Kama iko ya kando ichunguzwe hiyo pesa ya kando, principal anaitisha ya nini?
Basi uamuzi wa Februari 13 utangojwa na Wakenya na serikali kwa kina, wakingoja kujua uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu suala hili la karo kulipwa kupitia Ecitizen. Kisewa Emory, TV.